Gesi wapi? Ah, mechanganyikiwa kabisa. Nani kanyanyua mtungi? Mimi hela 50 naitoa wapi sasa hivi? Oh, Mungu wangu. Jiko hamna. Hili jiko kachukua nani? Si nini jiko hapa? Mpaka nguvu zimeisha. Nimeibiwa au? Napika na mimi napikia wapi sasa? Maisha yangu yenyewe ndio hivi magumu. Sasa hili jiko. Namuuliza nani jiko? Eh. Mme wangu. Mme wangu. Tumeibiwa gesi. Tumeibiwa mtungi wa gesi. Shavurugwa mimi.
Kwani asubuhi hujapika chai?
Sijapika. Hata ndani sikufagia. Hata vyombo sikuosha. Nipo niwahi foreign bomba nimerudi nimeteka maji. Nichemshe chai. Tafuta gesi hamna. Shavurugwa mimi.
Mbona unanishangaza kidogo? Kwani humu ndani hatujaibiwa kitu? Huyo mwizi ametoka wapi huyo mwizi?
Na mimi nashangaa mume wangu, tumeibiwa gesi. Nimebaki tu na lidude lile la kupachika kwenye gesi, gesi hamna. Si limeenda wapi?
Ngoja tutaweka mtego. Tutaweka mtego. Wewe sasa hivi awasha hata moto huko nje hapo tupike, maana mimi saizi njaa inaniuma.
Mume wangu, kwani wewe huwezi kufuata nani njia mliopita pita, viatu vilivyopita pita ukafuatilia gesi?
Sasa wewe vitu vingine sasa unaongea ni kama vile sasa hujielewi sasa mimi. Yaani mimi nitoke hapa nianze kumfuata mtu, mimi najua ameelekea wapi. Hivi mwizi unamjua au unamsikia?
Unapita mna limopita.
Nyayo vipi? Nyayo zipo nyingi huko nje zimepita pita, mimi nitajua nyayo gani ya mwizi? Kwa maana nyayo ya mwizi ina alama sasa, kwamba nitajua hii nyayo ni ya mwizi, ndio nianze kufuata. Wewe kama mwizi ameshaiba, tuliza kichwa, tulia. Tumeshajua kashaiba mtungi wetu wa gesi, si ndio? Wewe usijali, usiwe na pressure. Tutamkamata tu huyo mwizi. Tutaweka mtego, huyo mwizi atanaswa. Kwa sababu siku za mwizi ni 40. Na siku za mwizi sio 40 kwamba eti 1 2 3 mpaka 40. Yaani siku za mwizi anakamatwa muda wote. Sasa anafanya yeye mjanja, tutaweka mtego. Na hili swala nitalisimamia wima kwa wima. Yaani nitahakikisha huyu mwizi na mnasa mimi mwenyewe kwa mikono yangu. Unanielewa vizuri? Sasa hivi wewe nenda hapo nje. Tafuta vikuni kuni, tegeshea mawe hapo. Tenga kasufuria, pika chai. Sasa hivi mimi nina njaa, nimetoka kwenye mihangaiko sasa hivi. Nakuja hapa nyumbani nakutana na mambo mapya. Eti kwamba hakuna mtungi wa gesi. Habari mpya hizi zimenishangaza mimi sasa hivi. Ushanielewa? Wewe ondoa pressure, mimi nitaweka mtego wangu. Nenda nje hapo na nini nipikie chai.
Kuni zenyewe mimi natoa wapi sasa? Sasa vurugwa mimi.
Usivuruge bwana, hebu fanya mchakato.
Mimi sio nifuate kitongoji. Shavurugwa. Au nisubiri kwanza. Tambamba tu. Hawezi nibebege, tambamba tu.
Tafuta kuni bwana. Unatoa wapi? Unatoa wapi vipi sasa?
Flash. Nyimbo moja nilirusha kwenye flash.
Tafuta flash radio yenyewe, mbona radio sioni eh? Radio iko wapi? Humu ndani, humu ndani, humu ndani, humu ndani. Nahangaika na flash nisikize wimbo wangu, redio yenyewe imenyenyua. Ni nani ananibia vitu humu ndani? Ni nani? Nimepata wazo. Nimepata wazo. Huyu mtu leo namtega.
Umesikia Kanyodo?
Ndio.
Unajua muda mwingine tukipata hela tunakuja sehemu kama hizi, tuna enjoy, tuna fly. Eh?
Ya RAJETY na ndugu yangu. Mambo yako hao na flag noma na nini sasa ndugu yangu RAJETY.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Maisha mafupi ndugu yangu.
Kabisa ndugu yangu.
Kwa hiyo unapopata pesa hakikisha unazitumia. Kwa mimi RAJETY bwana, sasa hivi maisha yangu kidogo na enjoy sasa hivi. Sina tushida tudogo tudogo, kwa mfano 1000, 2000. Wote tushida sasa hizi mimi nimetumaliza ndugu yangu.
Ah, bwana ndugu yangu. Kwa hiyo yani shangwe ndugu yangu ni shangwe kubwa nini unafurahi una enjoy kama hivyo. Umejipata ndugu yangu.
Mimi nimejipata, sawa. Sasa hivi mimi mambo yangu ni haya sasa hizi. Nikienda sehemu na enjoy na fly na kula life. Shona. Sometimes naenda hadi beach naogelea na watoto wakali piskali. Enjoy kabisa sasa hivi.
Mtumbadi au si?
Maisha mafupi Kanyodo.
Ah bwana mjomba bwana.
Kunywa enjoy. Cheers.
Ila RAJETY ndugu yangu, hebu niambie siri ya mafanikio yako maana ndugu yangu si mchezo ndugu yangu, yaani halo. Unang'aa safi sasa hivi unapendeza yani smart. Hebu niambie siri ya mafanikio yako nini ndugu yangu wewe? Mtu mbadi RAJETY, mtu mbaya.
Haya maisha bwana sio ya kutumia nguvu nyingi ndio upate pesa. Unaweza ukaniona hivi ukanichukulia poa nini? Sasa hizi mshiko upo mzee baba.
Au sio?
Ndio maana nimeamua leo nikutoe nikulete sehemu kama hizi.
Ah, kweli kabisa ndugu yangu kabisa.
Wewe ni kama kitu cha ajabu mimi nakutoaje sehemu kama hizi?
Kabisa ndugu yangu ni kweli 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 kweli.
Kwa hiyo pesa mimi RAJETY.
Atupigi chenga zipo.
Kunywa kunywa kunywa. Kunywa ndio. Yaani mimi nataka tukiwa tunaongea, nataka tukiwa tunaongea unakuwa unakunywa.
Anakunywa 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 ndugu yangu. Anakunywa anakunywa anakunywa.
Sio tunaongea kimya kimya. Kwa sababu nataka ukimaliza uongezee vitu. Mwendo wa burudani.
Yaani wazi yani una wasiwasi ndugu yangu wewe RAJETY wewe yaani halo.
Bwana, unajua haya maisha kuyapata ni sio nguvu nyingi.
Kweli eh?
Akili tu kidogo. Mambo yanaenda vizuri.
Ila sasa ndugu yangu kwa sisi ambao wenye akili fupi. Da. Kuna shida sana. Kuna shida.
Hebu kwanza tuendelee kuenjoy. Ukimaliza maji ya kuongeze au vipi? Eh?
Ah!
Kunywa kunywa.
Haina shida ndugu yangu.
Kanyodo, maisha mafupi, lazima mtu ule life kama hivi, uenjoy.
Kweli. Kabisa kabisa kabisa. Kwa sababu ukisema ujibanebane si waziwazi inakuwa ni pendezi, inakuwa ni so fresh mwanangu.
Yes, unajua kama hivi, unaona kama hivi nimekutoa wewe mshikaji wangu kabisa, ushaona?
Mwisho wake kweli kweli kabisa kweli.
We mwanangu. Ni lazima nikutoe sehemu kama hizi upate kitu kifungua kinywa, umeona?
Kweli. Da. Safi sana.
Kwa hiyo enjoy.
RAJETY mtu mbadi, RAJETY, RAJETY mtu mbadi, RAJETY mtu mbaya.
Unajua haya maisha bwana ni mtego. Ukishategua tu kagundua ni sehemu gani ya kutegua, basi ndo unakuwa una enjoy kama hivi.
Eh. Ah, kwa kweli ise.
Sasa mimi shida ndogo ndogo kwa kweli sina ndugu yangu.
Yaani na enjoy life kiukweli.
Ah. Kwa hiyo yani shangwe ndugu yangu, ni shangwe kubwa nini, unafurahi una enjoy kama hivyo. Kwa hiyo ndugu yangu yani vya 10,000 10,000, vya 20 20, yani havikupigi chenga kabisa. Yani cha cha.
Zinaanzaje sasa kunipiga chenga hela ndogo kama hizo? Yaani tena tudogo tudogo, sijui na shida na 200, sijui shida 1000. Kwangu vitu vidogo kabisa hivi.
Hizi tu yani. Havikupigi chenga kabisa.
Yaani kwambia sasa hivi pisi za zamani ambazo zilikuwa zinanikataa. Sasa hivi nikikohoa tu pisi hii hapa.
Mama yangu.
Eh.
Ah bwana Jeti bwana mtumbadi bwana.
Kunywa ndugu yangu au vipi?
Anakunywa anakunywa.
Kunywa ndugu yangu, mimi nataka nione.
Nakunywa ndugu yangu, anakunywa.
Eh.
Eshi.
Umeona? Eh, yeah. Eh? Vitu kama hivi. Nataka nione kila muda unashika
Inaisha mzee, inaisha.
Kweli?
Inaisha chapu tu, inaisha. Inaisha. Ah, shemu wake vipi?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa shemu.
Ah, kumbe bado upo.
Nipo, naenda wapi shemu wangu?
Aise, kumbe upo shemu wangu. Hivi bado upo kweli na nani yule RAJETY?
Bado nipo naye, tunaishi naye, tunapambana.
Sawa sawa. Sawa. Basi poa poa, mimi kidogo naenda kidogo kwenye mechi, mara kuna mechi fulani ya mchezo leo, mechi leo umeona ya Simba umeona. Kwa hiyo niko mara moja hapo kuangalia hapo. Ila baadaye nitakuja pale. Baadaye nitakuja.
Haya, baadaye karibu nyumbani.
Haina shida ya simu wangu wewe.
Karibu sana.
Ah, asante sana. Ese, inakuwaje hii? Mbona sielewi? Huyu RAJETY mbona anataka kunivuruga? Hmm? Yeye kaniambia mke wake kwamba hayupo. Sasa tena inakuwa tena mbona hayupo?
Mme wangu, yaani wewe kunifanyia haya? Wewe ni kunifanyia haya kabisa? Kumbe mume wangu wewe ni mwizi. Kuwa uyaone ya Firauni. Yaani haya, nimekata tamaa ya maisha.
Mke wangu, ni kweli mimi nimekosea. Naomba unisamehe sana, ni sina cha kuzungumza kingine kipya. Ni kweli mimi, ngoja tu nikuelezee kwamba ni kitu gani ambacho kimenifanya mpaka nimekuwa mwizi humu ndani. Ilikuwa hivi. Rafiki yangu Kanyodo, unajua sasa hivi mi kipindi hiki sielewi ndugu yangu. Yaani maisha yangu yamekuwa magumu sana. Pesa hamna. Afu kiangalia vibarua vyenyewe havionekani mzee. Yaani sielewi. Sijui kwa upande wako wewe maisha yanasemaje. Maana mimi yani sielewi yani. Maisha magumu, yani pesa hakuna mzee.
Ah, ni kweli maisha ni magumu sana, yani sio wewe tu. Maisha ni magumu kwa kila mtu. Umeelewa? Ila ni kukaza tu moyo tu mzee wangu yani. Sala Jeti. Umeelewa? Yaani kupambana mzee. Umeelewa? Ila nikwambie tu kwamba mimi nataka sasa hivi nikapange chumba. Umeelewa? Kwa sababu nina mpango kuandaa kidogo mambo si ya kabati nini, umeona vyombo vile, kitanda nini, umeona Umeona mtu mdogo ili nikapange chumba. Maana mwaka huu mimi nataka nioe, sawa? Nataka nichukue mtoto safi, yani mzuri, umeelewa? Yaani mwaka huu usiishe, nataka nioe. Umeelewa?
Kwa hiyo ndugu yangu Kanyodo, unataka kuniambia kwamba wewe sasa hivi maisha yamenyoka yani mnyororo, yani maisha yako wewe safi sasa hivi unataka kuoa ndugu yangu yani.
Eh.
Yaani umejipata.
Amna, sio kwamba ni yani na maisha mazuri sana, amna tu, ila tu ndio hivyo tu. Kumwomba Mungu fresh, yani pia kukaza moyo ndugu yangu, RAJETY. Kwa sababu kusema uanze tena kulalamika lalamika hivyo mpaka lini mzee wangu, umeona? Inakuwa haipendezi. Ni kupambana tu yani kiume, umeona? Hivyo ndugu yangu.
Sawa, mimi siwezi kupingana na maamuzi yako kwa sababu mimi sijajua umejipanga vipi.
Eh.
Ila mimi bwana, mimi shemeji yako sasa hivi sipo naye nyumbani. Aisharudi kwao.
Ila RAJETY rafiki yangu wewe, mbona hii nyingi sana yani? RAJETY una kona kona nyingi ndugu yangu, RAJETY, tulia RAJETY, mbona uko hivyo ndugu yangu? Eh? Mara leo Asha, mara Mwajuma, eh? Mara Zulfa.
Sasa wewe Kanyodo, sikia, sikia. Sikia Kanyodo, sawa?
Si ndugu yangu.
Wanawake wa sasa hivi kwanza wanahitaji hela. Ndugu yangu mimi maisha yangu mimi chali, sina hela mzee. Pesa ngumu mimi namlisha nini wa mwanamke? Mwanamke katembea zake, karudi zake huko kwao, sawa? Mimi niko mwenyewe sasa hizi ghetto mimi na enjoy.
RAJETY, hizo ndugu yangu, wewe ndugu yangu nakwambia, acha hizo. Umeelewa? Tulia ndugu yangu, hebu tulia, acha hizo ndugu yangu nakwambia.
Wewe unanifurahisha mzee. Sikia, tuongee biashara. Sawa? Mimi pale nyumbani kuna vyombo viko pale. Kwa sababu mimi sasa hivi kwanza pale nyumbani mimi huwa sipiki. Nakula mgawani. Ushanielewa?
Sawa.
Shemeji yako alishaondoka kwao. Kwa hiyo vyombo viko tu pale, kuna bakuli pale, kuna majaba, ndoo, ushaona vijiko na kuna mtungi wa gesi huko pale. Kwa hiyo wewe kama unahitaji vitu vya ndani kwa sababu unatarajia kuoa mwaka huu, mimi nafikiri vile vinakufaa sana.
Sawa. Basi fresh wewe usiwazi, tuongea.
Mimi baadaye nakuletea vitu.
Tuongee, tuongee.
Mimi baadaye nakuletea vitu uje nani fresh.
Kwa sababu wewe ndugu yangu mimi nakuamini, yani fresh wala usiwazi. Mimi ni wewe ndugu yangu nakuamini RAJETY.
Sawa. Kwa hiyo mimi sasa nikamuuzia mtu mwingine vile vitu afu wewe Kanyodo upo na sasa hivi umeniambia unatarajia kuoa. Kwa hiyo sawa. Mimi ngoja niende nyumbani sasa hivi. Mishale ya jioni.
Basi fresh usiwazi, tutaongea ndugu yangu, tuongee. Tuongee usiwazi.
Kwa hiyo mimi nakuletea hela, mimi sitaki ubabaishaji. Nikileta mzigo wewe nipe hela.
Wewe usiwazi.
Basi poa, unyama mwingi.
Poa poa ndugu yangu.
Kwa hiyo nisamee, nisamee mke wangu. Siwezi kurudia tena wizi. Nisamee sana. Naomba tuzungumze. Nisamee mke wangu, nisamee.
Imetosha. Vilivyobaki hivi nitakuachia kama zawadi. Uvibebe tu viishi. Yaani mtungi umebeba. Mimi mdada watu natia huruma kwenye moshi. Masafuria yenyewe imeharibika. 40 yako imetimia. Na mwizi akikamatwa hukumu inafuata. Hukumu yako vilivyobaki vimalizie. Naenda kuanza upya. Siji kufanikiwa. Mume gani anabeba paka jiko, mtungi wa gesi? Ninabaki nahangaika na puliza mikuni mimi. Misafuria yangu imechafuka. Hiyo hiyo tena iliyochafuka unabeba. Unapeleka wapi? Unaenda kuuza chuma chakavu? Redio iko wapi? Hata mkeo asipunguze stress ya maisha na tarabu zake, nayo mnabebelea. Pone, yani nafuu afueni uliniachia hata feni. Ningejifia mbona joto kila siku naacha mlango wazi niibiwe bure. Sijawahi. Haya faida yako masafuria kuchafuka. Hayo wewe yamechafuka uone hata haya kubeba mitano. Mnaenda sijui kuuza si chuma chakavu. Imetosha baba. Nakupa sekunde hizi 3. Nitakaponyanyua mguu wangu kwenda au sitokuaga kabisa. Muda wote usinione, usiponiona hapa na kuachia hivi vitu. Ili uendelee kuzalisha nje tumejaza masofa humu ndani. Hii balaa.
Mke wangu.
Yani hapo imetosha.
Mke wangu nisamee. Mbona nimesha kueleza kila kitu mke wangu. Ni hali ya maisha tu mke wangu. Mke wangu ukiondoka mimi nitaishi. Siondoki.
Hey, nilisema zitatimia tu 40. Ulikuwa unanipa moyo mke wangu, mke wangu. Mimi hapa nitakusaidia swala la mwizi. Nitakusaidia tumpate.
Yaani niko bega kwa bega na wewe. Nitafuatilia, nitamnasa mwenyewe. Wewe ndio umejinasa mwenyewe. Very good. Ndio bega kwa bega yako hiyo utanisaidia tutafute mwizi. Naingia humu ndani. Nikitoka mguu wangu huyo wamalizia mali somba masufuria yako haya. Eh. Baki na masufuria yako uendelee kubebelea ule chafu.
Mke wangu, ili swala linazungumzika,
Endelea kubebelea vyombo mu. Endelea kubebelea.
Sasa mimi ndo nimefanya nini sasa? Ndo nimefanya nini hivi? Sasa mke nimemkosa. Ah. Yaani niko na mke wangu. Ujinga ujinga tu, sina hela, naiba vitu vya ndani, mwisho wa siku mimi nimemkosa mke wangu. Ah. Sasa mimi nafanya nini? Ah.